Msikilizaji, karibu katika simulizi mpya ya nilivyoibiwa mume wangu na shoga yangu. Huu ni ushuhuda wa kweli. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mimi naitwa Flora. Katika kisa hiki nimeona pia ni jambo jema kuambia au kuanika mchezo mchafu wa namna wake za watu wanavyoibiwa waume zao, tena na marafiki zao wakubwa wanawaita mashoga au siku hizi wanasema mashosti. Si ajabu hata kidogo kukuta mke wa mtu analia kwamba shoga yake amemchukulia mume wake tena wa ndoa. We unadhani amemchukuliaje wakati ukaribu ni wa wao wawili tu? Dada Flora wa Majani Mapana jijini Tanga anasimulia kuhusu mchezo mchafu alivyochezewa na shoga yake mkubwa Rachel kwa mumewe Boni, kiasi cha kuanzisha uhusiano wa siri kwa kosa dogo sana. Mwenyewe Flora anakiri kwamba kama asingefanya kosa hilo, ndoa yake isingeingia dosari ya usaliti ambao unamuuma hadi sasa, licha ya kusamehe lakini kusahau ameshindwa. Flora anasimulia hivi: nilikuwa na shoga yangu mkubwa anaitwa Rachel. Rachel alizoea kuja nyumbani kwangu na mimi nilizoea kwenda nyumbani kwake. Ilikuwa kawaida kwa sababu tulikuwa marafiki, hata watu mitaani walijua sisi ni marafiki wakubwa. Ilikuwa kawaida kwa sababu tulikuwa marafiki, hata watu mitaani walijua sisi ni marafiki wakubwa. Wapo walioamini sisi ni ndugu kwa sababu tuliendana hata na maumbo na rangi zetu nyeupe. Lakini ukweli hatukuwa ndugu hata makabila tofauti. Mimi Msambaa, yeye Muhehe. Mume wa Rachel alinitambua kama ambavyo mume wangu naye alivyomtambua Rachel. Lakini hakukuwa na ukaribu kati yangu na mume wa Rachel. Na wala yeye naamini awali hakuwahi kuwa na ukaribu na mume wangu, zaidi ya shemeji za leo nzuri bas. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yetu. Rachel alikuwa akifanya biashara ya kuuza magauni mapya toka nchini Indonesia. Na mimi ninafanya kazi manispaa mpaka sasa. Naweza kusema ni biashara iliyokuwa inamlipa, kwa sababu kupitia biashara hiyo hata maisha yake yalikuwa mazuri kwa muonekano wake tu. Unajua pesa haimpigi chenga. Sasa siku moja nilichukua gauni kwa Rachel, lakini kwa mkopo kwamba nitamlipa mwisho wa mwezi kwenye tarehe 29 au 30 hivi. Haikuwa mara yangu ya kwanza kuchukua gauni kwake, mara kadhaa nimewahi kuchukua kwa keshi na mkopo. Lakini kabla ya tarehe ya kumlipa deni lake Rachel, usiku wa tarehe 28 nilipata habari za ugonjwa. Mama yangu mzazi anaumwa Lushoto Tanga, hivyo niliamua kuondoka asubuhi inayofuata ambayo ni tarehe 29. Kibinadamu tu niliona ni vizuri kumpigia simu Rachel usiku ule ule ili kumjulisha kwamba asubuhi yake nitasafiri kwenda Lushoto, hivyo anivumilie hadi nitakaporudi nitamlipa deni lake. Bahati mbaya sana simu yangu ikawa haitoki kwa kuisha salio. Nikamuomba simu mume wangu maana muda ulikuwa umekwenda na maduka yalikuwa yamefungwa. Basi nilimpigia simu Rachel na kuonesha kwamba hana namba ya mume wangu. Aliniuliza, "Nani unaongea?" Nilijitambulisha kwamba mimi ni Flora. Nikamweleza sababu ya kumpigia simu usiku ule na pia nilimwambia simu niliyotumia ni ya mume wangu. Kumbe bwana, nilikuwa nafanya kosa kubwa sana katika maisha yangu ambalo lilinigharimu saikolojia yangu. Nayasimulia yote haya lakini bado naumia sana moyoni. Inauma kwa kweli.
Hata nikikumbuka alichonitenda Rachel nahisi kama naumwa. Wakati mwingine naamua kuamini, lakini wakati mwingine najikuta siamini tu kutokana na urafiki wangu na Rachel ulivyokuwa. Ilikuwa hivi. Mara baada ya mimi kuondoka jioni yake, Rachel alimtumia meseji mume wangu, maana sasa namba si alikuwa nayo. Akampa pole kwa upweke. Shemeji, pole kwa upweke jamani. Na kuonea huruma shemeji yangu. Mimi Rachel, jana usiku Frola alinipigia simu kwa namba hii, akasema ya kwako. Rachel aliituma meseji hiyo. Mume wangu naye bila kujua yuko mtegoni akajibu, usijali shemeji, Mungu mwema sana na kushukuru sana. Si ndio wakaanza mawasiliano pale pale. Rachel alimuuliza mume wangu atakula nini ikiwa mimi sipo. Maana hatukuwa na msichana wa kazi na watoto wetu wawili walikuwa shule za boarding. Mume wangu alisema akitoka kazini atapitia chipsi kuku mahali kwa vile alikuwa bado njiani. Rachel akamwambia usinunue chochote shemeji, mimi nitakuletea chakula kwenye hotipoti. Mume wangu akakubali, akasema moyoni, si rafiki wa mke wangu bwana. Kweli bwana, ilipofika saa 2 usiku juu ya alama, Rachel alimuuliza mume wangu kama ameshafika nyumbani. Alipojibiwa ndio nimefika shemeji, akabeba chakula kwenye hotpot mpaka nyumbani kwangu. Wakati Rachel yuko njiani kuja nyumbani, mume wangu alinitafuta kwenye simu ili anijulishe kuhusu ukarimu wa Rachel. Lakini kwa bahati mbaya kule kijijini Lushoto nilikokuwa, simu yangu ilikuwa haipatikani hewani kirahisi kwa sababu ya mtandao. Kama ingepatikana akanieleza ujinga huo, hakika ningempigia simu Rachel muda ule ule na kumkemea kuhusu ukaribu wake huo kwa shemeji yake. Kwani mimi nilikuwa sijui kuwa mume wangu atabaki peke yake. Alichokifanya Rachel ni kuingilia maisha ya nyumba za watu ambayo hayamuhusu. Yeye ni shoga yangu mimi. Kwa hiyo hakuwa na uhusiano wowote na mume wangu wala ndoa yangu. Basi Rachel akakifikisha chakula nyumbani. Ilikuwa ndizi na nyama. Inaonekana siku hiyo alikaangiza kuliko siku ya kwanza kumpikia mume wake. Akamwandalia Mr. wangu chakula hicho. Tena alikwenda kuchukua sahani zangu za udongo kwenye kabati ambazo huwa nazitumia wakija wageni tu. Mwenyewe nilipewaga zawadi kwenye kitchen party yangu. Yeye akazitumia usiku huo kama zake. Jamani Rachel nyie, sijui nimfananishe na nini kwa alichonifanyia. Wakati mume wangu anakula, Rachel alikaa pembeni akimchombezea na maneno kwa mbali. Eti oh, unajua shemeji, ilitakiwa Frola aniambie kwamba nasafiri ili niwe na kupikia chakula mpaka atakaporudi, maana mimi na yeye ni kama ndugu. Huwezi kuhangaikia chakula wakati mimi shemejio nipo. Eti akasema, oh, yani nimeumia sana kwa alichokifanya rafiki yangu Frola. Lakini kwa sababu yeye hakuniambia, usimwambie kama nilikuletea chakula atamaindi. Matukio ya namna hii yanatakiwa kufanywa na mwanamke mwenye uzoefu wa uhuni jamani. Yani asiogopa cha mtu. Lakini kwa mwanamke anayejitambua, kamwe hawezi hata kuwaza kumwiba mume wa mwenzake. Basi usiku ule Rachel hakuondoka nyumbani kwangu. Akaanza kuangalia tamthilia za Kituruki mpaka mume wangu akawa anasinzia. Lakini anashindwa kumwambia kwamba anataka kwenda kulala. Rachel alipoona mume wangu hasemi lile neno la kumtaka kimapenzi, wakati ndiyo lilikuwa lengo lake, akaanza yeye kusema, shemeji, sasa si ukalale jamani. Mume wangu akasimama akiamini kuwa Rachel naye ataondoka kurudi nyumbani kwake.
Lakini akashangaa mwenzake anasimama na kumwambia anaomba ampeleke hadi chumbani akalale, ndipo na yeye ataondoka mwenyewe. Mume wangu akakubali. Naye mume wangu naona alikuwa na lake jambo kuhusu Recho. Wanaume nao jamani wajitafakari sana katika kutunza mahusiano yao. Kufika chumbani, Recho akataka kumvua nguo kabisa, eti ili amwache melala. Mume wangu akaingia laini, lakini sasa akawa ameshajua kwamba Recho anataka nini kwake, na yeye kama binadamu akakubali. Kwani alichokitaka Recho yeye anacho na kina afya njema kabisa. Recho alimvua nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mume wangu akawa amebaki kama alivyozaliwa. Mume wangu akawa imara. Recho akamkumbatia na kumpiga mabusu ya upendo. Mume wangu akawa hoi. Kifupi ni kwamba usiku huo Recho na mume wangu walilala wote wakipiana mahaba moto moto. Kila mmoja akiwa haamini kama kweli wako pamoja kitandani, wakiiba haki ya wengine. Kumbe mume wa Recho naye alikuwa korogwe kikazi, ndiyo maana alijiachia kwa mume wangu. Basi kuanzia siku hiyo Recho na mume wangu wakawa wapenzi kwa siri, wakiponda raha kwenye mabaa na sehemu mbalimbali za burudani katika jiji hili la Tanga. Mara nyingi walikuwa wanakutana kwenye baa zilizopo eneo maarufu la Sabasaba. Sasa mimi niliporudi sikuwa na hili wala lile. Ulipita mwezi mzima bila kuonana na Recho. Nilipompigia simu kumjulisha kwamba nimerudi, alisema atakuja kunipa pole ya kuuguza, ila ana mambo mengi kidogo. Recho kisha akakata mguu kabisa kuja nyumbani kwangu si kama zamani. Licha ya kwamba alijua nilitoka kumuuguza mama yangu mzazi ambaye hata yeye alimfahamu. Kwa sababu mara zote ambazo mama alipokuja Tanga nyumbani, Recho alikuwa akija kumsalimia, na siku ya mama kuondoka alimfungashia zawadi mbalimbali. Mpaka hapo nilikuwa sijawaza kwamba mimi na Recho tunachangia mwanaume, na wala sikuwahi kumwambia mume wangu kuhusu mabadiliko ya Recho. Siku moja nikasema nimpigie simu tena. Akawa najibu haraka haraka na kusema atanitafuta baadaye kwa sababu ana mishemishe kidogo mahali fulani. Lakini cha ajabu wala hakuwa akinitafuta, tofauti na zamani ilivyokuwa. Akisema atanitafuta basi ni ndani ya nusu saa tu atanipigia simu na ataniambia kilichomfanya ashindwe kuongea. Akili yangu ilianza kuhisi kuna kitu kwa Recho. Nilijaribu kutafuta mahali ambapo nilimkosea, sikuona. Ilifika mahali nikawaza kwamba huenda kuondoka kwenda kumuuguza mama wakati ananidai pesa ya biashara ndiyo sababu. Lakini pia nikaona sio kweli. Lakini nikasema mbona nimeshampigia simu kumwambia aje achukue pesa yake ipo tayari, lakini haji kuchukua. Sasa mimi kosa langu liko wapi jamani? Siku moja mume wangu aliporejea nyumbani usiku, akaniambia amekutana na Recho. Amenipa salamu na kwamba atakuja nyumbani Jumapili. Nilimwambia mume wangu sawa. Lakini hiyo Jumapili ilipofika Recho hakuja nyumbani. Hapo ikumbukwe kwamba bado nilikuwa nina zile pesa zake za gauni. Waswahili wana msemo usemao panapofuka moshi pana moto. Kuna jambo lilianza kunishangaza kwa upande wa mume wangu. Jambo hilo halikuwa la kawaida kwenye ndoa yetu. Mume wangu alianza kuwa mtu wa kuficha sana simu yake, jambo ambalo tangu tumefunga ndoa hakuwa nalo. Alianza tabia akienda kuoga anaiweka kwenye bukta, kisha anakwenda nayo. Akikaa kula, simu iko pembeni yake, tena anaigeuza upande wa kioo unaangalia chini.
Ikiita husikii mlio, unaona tu amepokea. Akilala anaizima na kusingizia anaichaji, wakati zamani haikuwa hivyo. Moyoni nikasema lazima kuna kitu. Hii tabia kwa kumbukumbu zangu mume wangu alianza mimi niliporudi kutoka kumuuguza mama Lushoto. Siku moja mume wangu alikwenda kuoga. Simu akaisahau chumbani. Mara nikaona inaita tu bila kutoa mlio. Nilipoisogelea nikaona mpigaji ameseviwa wife. Kuangalia namba ni za Recho. Lo! Mwili ulitetemeka, jasho likachuruzika, na kuambia mapigo ya moyo yalitaka kusimama yani. Nikajiuliza kuna nini kilitokea mpaka hawa watu wawili wakapeana namba na kisha kuanza mawasiliano yasiyofaa. Kabla ya kufanya lolote, akili iliniambia nikate badala ya kuipokea. Nilikata na kutuma ujumbe nikijifanya ni mume wangu. Nikamwambia atume meseji, nipo kwenye kelele. Mara meseji ikaingia, iliandikwa hivi: leo vipi sweetheart? Tunaweza kuonana kwa bedi? Misi sana hiyo kitu jamani. Nilijisikia kizunguzungu. Moyo ukaashiria kusimama kufanya kazi yake. Miguu ikazidi kutetemeka. Nikakaa kwenye kochi, lakini nikiwa nimeirudisha simu mahali nilipoikuta. Na nilishamjibu Recho kwamba nitampigia baadaye, naye alishajibu sawa baby. Nikafuta meseji zote. Niliwaza, je, ni kweli Recho anaweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wangu mpenzi Boni? Nilisema kwa sauti haiwezekani. Na kama inawezekana nitaua mtu kwa mikono yangu. Nilijiapiza hivyo. Nilichofanya, nilichukua mkoba wangu nikachukua laini yangu nyingine ambayo Recho haijui. Nikaweka kwenye simu na kuinunulia vocha. Huku nikiendelea kujifanya ni mume wangu. Nikamtumia meseji kwamba tukutane hotelini muda huo huo, na nikamuongezea kuwa ile pia ni namba yangu, kwani mimi siku hiyo nimekuwa nikishika sana simu yake. Baby, hii pia namba yangu. Kwa leo tumia zaidi hii, naona Frola leo anashika sana simu yangu tangu kumekucha. Nilimwandikia meseji hiyo. Akajibu kwa kusonya kwa kipicha fulani. Hapo ina maana alikuwa nasonya kwa kitendo cha kuambiwa mimi siku hiyo nashika sana simu yake. Halafu akamalizia na meseji hii: afadhali mama yake augue tena arudi kwao akakae hata mwaka mmoja. Watu tuponde raha zetu huku bwana. Lo, nilishangaa sana. Nikasema kumbe wanawake wanaoiba waume za watu hawana huruma kiasi hiki. Recho kuonja penzi la mume wangu kidogo tu ndio amefikia hatua ya kumwombea ugonjwa mama yangu ambaye mwenyewe nilimshukuru Mungu kwa kumponya. Ndiyo maana nikarudi Tanga. Nikasema huyu Recho sio wa kumwacha hai. Anaweza kaniua mimi ili mradi tu yeye abaki na mume wangu, japokuwa anajua hawezi kuishi naye kwa sababu na yeye ana mume wake. Nilikwenda jikoni nikachukua kisu kile kikali kabisa. Kisu ambacho huwa nakitumia kukatia nyama. Nilikipangusa vizuri na kukitia kwenye mkoba wangu. Nilitoka kwenda sebleni, nilimkuta mume wangu amekaa akijifanya yeye sio Boni bali ni mtakatifu Boni. Wakati kumbe ni msaliti mkubwa kuliko hata Yuda Iskarioti. Yaani mimi kwenda kumuuguza mama yangu mzazi kwa wiki mbili tu, yeye tayari ana mwanamke mwingine ndani. Tena kamwingiza chumbani kwetu. Kama hiyo haitoshi akamlaza kitandani kwetu. Nayasimulia haya yote lakini nina uchungu mkubwa sana moyoni. Natamani nisikie Recho kapigwa risasi kafa. Na natamani nisikie mume wangu kanyongwa mpaka kufa. Basi siku hiyo mume wangu alikuwa mapumzikoni, haendi kazini. Na wakati mimi natoka, yeye alisema simu yake haina chaji.
Akaizima na kuiweka kwenye chaja. Lakini ni baada ya kuiangalia na kutoona meseji wala missed calls akaniuliza, "Frola, mke wangu kipenzi, uko sawa kweli?" Nilimjibu niko sawa kwa sauti, lakini uso wangu ulisema kwamba haupo sawa. Hata yeye alijua siko sawa. Nilitafuta hoteli haraka sana nikapata. Lengo langu asijakaanza kuwasiliana na Rachel kabla sijamuua, maana atakuwa amemuokoa. Atamwambia sio mimi niliyekutumia meseji, atakuwa Frola usiende. Nilichukua chumba kwenye hoteli moja ya kisasa. Nikaingia na kukiangalia sawasawa, nilikiona kinafaa kwa kuutoa uhai wa Rachel na mimi kuondoka salama bila kukamatwa na mtu. Kwenye kitabu cha mapokezi niliandika jina langu ni Rachel Afueli, jina la mbaya wangu, ili watakapokuta maiti yake waone aliyepanga chumba ni yeye mwenyewe marehemu. Nilimtumia meseji Rachel nikamwambia, "Darling, nimefika. Niko hoteli Burlington, chumba namba 6. Akajibu, ndani ya dakika 30 nitakuwa nimeshafika baby. Najiandaa nije kula mali zangu vizuri. Sio siri msikilizaji, nilitamani kumpigia simu ili nimbwagie ukweli kwamba nimegundua anatembea na mume wangu. Lakini nikasema nitakuwa sijajua kwa undani ilikuwaje hadi wakaanza mahusiano. Pia nitashindwa kutimiza nia yangu ya kumuua kwa kisu. Nilijikaza sana nisifikie huko. Hata hivyo nilijawa na mawazo mengi sana kuhusu Rachel na mume wangu. Kwa jinsi nilivyompenda mume wangu, halafu leo hii awe anamvua nguo mwanamke mwingine badala yangu. Nilisema sio sawa hata kidogo. Halafu nikawaza kuwa huenda hata siku ile mume wangu aliporudi nyumbani na kudai alionana na Rachel, na kisha akampa salamu, walikuwa wote kitandani wakinisaliti. Niliumia sana mimi Frola. Lakini nilijiuliza nifanye nini sasa zaidi ya kumuua Rachel kwa mikono yangu. Ni vipi furaha yangu itatimia kama nisipomuua Rachel kwa kosa la kunichukulia mume wangu kipenzi? Baada ya nusu saa Rachel alikuja. Aliingia mpaka ndani ya chumba namba 6, akiwa amejipara kama anakwenda kwenye send off ya mdogo wake aliyemwachia ziwa. Alishtuka sana kuniona mimi chumbani tena nikiwa peke yangu. Haraka sana nilisimama na kwenda kufunga mlango. Kwani kusema kweli nilijua na mudu Rachel bila msaada wa mtu mwingine, na nisingeshindwa kumdhibiti kwa njia yoyote ile. Mimi na Rachel tuna miili inayofanana kwa kila kitu, lakini kiafya mimi ni mwenye nguvu zaidi yake. Mimi naweza kulima shamba kwa jembe hata la ekari 3 peke yangu. Rachel hawezi kulima hata ukubwa wa choo cha kukaa. Sikutaka kupoteza muda maana akili haikuwa yangu. Nilichomoa kisu na kukiweka tayari kwa kumchoma nacho ili nimuue. Lakini nikamuuliza, Rachel, niambie ukweli kuhusu wewe na mume wangu. Ni kwa nini umeamua kunisaliti Rachel? Kwa ubaya gani niliyokutendea? Niambie A to Z ya penzi lenu. La sivyo na kuua humumu chumbani, maiti yako na iacha sakafuni naondoka zangu. Uso wangu ulikuwa kama uso wa nyati aliyejeruhiwa na simba. Rachel alipiga magoti katikati ya chumba na kuniomba msamaha sana. Lakini nikamwambia, sikia we malaya, msamaha wako ni lazima nisimulie kila kitu. Usiache hata chembe ya neno. Anza tangu mlioanza uhusiano wenu, nani alianza kumtongoza mwenzake na ilikuwa kuwaje? Mume wangu kaniambia kila kitu kuhusu mapenzi yenu na kuhusu wewe. Ndiyo maana nimeamua kukutafuta, lengo langu lilikuwa kukuua. Ndipo Rachel alipoanza kunisimulia kila kitu katika haya niliyokwisha kuyasema tangu mwanzo.
Aliniambia bila kuficha huku eti analia machozi. Alimtupia lawama zote shetani akidai alimwingia. Lakini akasema eti mume wake pia alichangia. Kwamba licha ya kwenda Korogwe kikazi pia amekuwa kilala na kumpa kisogo siku, wiki hata miezi. Nilimuuliza ni nani aliyekuambia mume wa mimi ndiye wa kulumangia kwa wenye matatizo ya ndoa. Akakosa jibu huku akijifuta machozi. Nikamuuliza tena, kama mume wangu angekuwa ndio ameingia humo chumbani hotelini na kulala na wewe, ingekuwa mara ya ngapi tangu mianza kuchepuka? Ingekuwa mara ya 9. Kidogo nianguke kwa jibu lake hilo. Mara 9 Recho? Mimi nilijua labda mara ya pili leo. Mara 9 zote hizo. Nilijikuta nikijadili naye jambo ambalo kusema kweli sikutakiwa kujadili hata mara moja. Nikamuuliza tangu mimi nimerudi hadi leo mmeshalala mara ngapi? Mara 5. Hivi jamani, niwaulize swali moja. Kama mke wa mtu na mume wa mtu wanachepuka mpaka kufikia mara 9, tena mara 5 mimi mwenye mume nikiwepo, kutakuwa na upendo kwenye ndoa kweli? Kwa hasira nilitoka naye mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwangu. Mume wangu naye alipotuona muda huo nipo na Recho, alishtuka sana. Akaanza kuhangaika na kuuliza maswali kibao. Mnatoka wapi? Mnakwenda wapi? Mbona Flora kama una hasira sana? Nilimweka chini na kumuuliza kuhusu uhusiano wake na Recho na kwamba aseme anachojua yeye, kwani Recho ameshaniambia kila kitu. Tena na kuomba uwe mkweli katika hili Boni. Usinidanganye wala usiniongopee chochote kwa sababu mwenzako Recho ameshaanika kila kitu kuhusu mapenzi yenu. Nilimwambia ili kumtisha. Nilimuona mume wangu kama ameloa maji ya baridi. Alikuwa mdogo kuliko hizo Piriton wanazozisema watu. Mume wangu alikiri yote niliyoambiwa na kaongezea kwake mengine. Na yeye akamsukumia mzigo ibilisi wake, lakini akasema Recho naye alishikilia usukani wa usaliti, ndiyo maana akajikuta mipanda meli hiyo. Recho, niliita kwa sauti ya ukali. Ebe, Boni. Naam. Mlidiriki vipi kulala kwenye kitanda changu huku mnajua mimi nimesafiri nitarudi? Kwa nini msiende gesti mkafanye huo uchafu wenu? Badala ya kunijibu waliinua vichwa na kuangaliana. Huenda kila mmoja alitarajia mwenzake ndiyo atajibu, lakini hakuna aliyejibu. We Recho, mume wako anarudi lini? Sijui. Toka miondoka mnawasiliana? Hapana. Kitu ambacho nilijifunza haraka ni kwamba ndoa ya Recho na mume wake ni kama ilishakufa, ilibaki kuzikwa tu. Inawezekana vipi mumeo awe safarini halafu sijue anarudi lini? Eti ni kweli jamani? Kazi kubwa niliyokuwa nayo kichwani ni kuamua. Je, nijiondoe kwenye ndoa au nivumilie? Nitamwamini vipi mume wangu kwamba hatafanya mawasiliano na Recho? Nitamwamini vipi Recho kwamba hatafanya mawasiliano na mume wangu? Nilijilaumu kwamba suluhisho la hali hiyo ilikuwa kumuua Recho kule hotelini na kisha kuishia zangu asijulikane nani alimuua. Sema nilihofia kwamba namba yangu ingefuatiliwa na kubainika ndiyo ilitumika kumuita hotelini. Nilijikuta nikitoa kisu kwenye mkoba na kumtupia mume wangu nikimtaka anichome ili nife mimi, na kisha kuacha wao wakiendelea na maisha yao ya kuchepuka. Nilianguka chini huku nalia na kurusharusha na miguu huku na kule. Nilimlaumu mume wangu kwamba usaliti alionifanyia Mungu atanilipia. Flora, please nyamaza kulia. Na kuahidi mke wangu, uhusiano wangu na shoga yako Recho umefikia kikomo leo. Hautajirudia tena, na kuomba uamini Flora.
Mume wangu alitoa sauti hiyo ambayo kwa mbali niliona kama inanifariji japo sio sana. Lakini nitaishije jirani na Rachel mie? Nyumba tunayoishi ni yetu, na yeye nyumba anayoishi ni ya kwao na mume wake. Nani atahama? Nihame mimi nimkimbie Rachel? Maana yake angekuwa amenishinda. Mume anichukulie halafu nimkimbie. Hilo nilisema halitawezekana. Nilijiuliza, je, nikihama mimi halafu wao wakaendelea kuchepuka? Nilisema ingekuwa kazi bure. Lakini pia nilipata wazo kwamba ili kufuatilia ukaribu wao ni afadhali tuendelee kuishi pale pale. Hayo yote nilikuwa nikiyawaza huku nalia. Nilipotulia kulia nilibaini Rachel aliondoka. Nikamuuliza mume wangu akasema kutokana na hali yangu alimruhusu aondoke ili tuwe free kuongea wawili kama wanandoa kuliko akiwemo mtu wa tatu. Nilisimama na kukaa kwenye sofa nimsikilize mume wangu amepangaje kuhusu usaliti alioonesha na mustakabali wa ndoa yetu. Aliomba msamaha sana huku akipiga magoti mbele yangu kwamba hatarudia tena. Aliniahidi kuwa ananipenda sana mimi mke wake. Pia aliomba mambo hayo yasifike ukweni kwake, yani kwa wazazi wangu, kwa sababu ni aibu kubwa akilinganisha na heshima aliyojijengea tangu mwanzo alipokuja kuleta barua ya posa, kulipa mahari mpaka kufunga ndoa. Wazazi wangu hawakuwahi kusikia habari mbaya ya mume wangu. Kwa upande wangu sikumwahidi lolote kwamba namsamehe wala nitaondoka. Moyoni nilitaka nione matendo yake ambayo yangenijulisha kuwa kweli uhusiano wake na Rachel umekufa. Usiku tukiwa kitandani, mume wangu aliniambia, mke wangu, muda ule nilikusikia ukimuulizia mume wa Rachel, akakwambia hana mawasiliano naye, na kuomba usije ukatumia janga hili kumtafuta na kutembea naye ili kulipa kisasi. Na kuomba sana mke wangu. Akili yangu ikafunguka kuwa kumbe yeye hayupo tayari kusalitiwa. Sasa kwa nini mimi alinisaliti? Nilimwambia kutembea na mume wa Rachel itategemea na wao wawili. Kama nikigundua bado mnaendelea na uhusiano, basi na mimi sintakuwa na budi kumtafuta ili tuanzishe uhusiano. Pengine ndivyo tulivyopangiwa, wewe na Rachel, mimi na mume wake Rachel. Nilimwambia hivyo. Nilimuona mume wangu anaumia hadi mwili unasinyaa. Nadhani alijua maana ya maumivu ya usaliti. Kama yeye kutishia kumsaliti tu anaumia. Je, mimi ambaye tayari amenisaliti nimeumiaje? Kwa wanaume wao huamini kuwa tendo la ndoa ni kigezo cha kukubaliwa msamaha wake, kwamba akitaka haki yake na kukubaliwa basi mambo yameisha. Usiku huo mume wangu alitaka haki yake. Nilimkubalia kwa kutafsiri kwamba kukataa kwangu asijakarejesha mawazo kwa yule malaya Rachel, asina haya wala kujua vibaya. Tena naweza kusema nilimpa ushirikiano kwa 100%, pengine kuliko siku za nyuma. Ilifika mahali mimi ndiyo nilikuwa naongoza mahitaji haki yake kuliko yeye aliyetaka. Niliamini labda kwa kufanya hivyo mume wangu atatulizana. Wiki moja ilikatika tangu visa vya Rachel na ndoa yangu kutokea. Nilikuwa nikimfuatilia mume wangu kwa matendo yote, hasa simu. Niligundua kwamba alikuwa akiacha popote sebleni bila kujali itaita au la. Hakuwa msiri na simu kama awali kabla ya matukio. Lakini hilo halikunifanya niamini eti atakuwa amejirekebisha. Binadamu ni wajanja sana. Siku hiyo aliporudi nyumbani alisema amechoka sana. Nikampa pole nyingi na kumtaka kaoge na kupumzika.
Mume wangu alikuwa akirudi nyumbani saa 11 jioni. Na akirudi hatoki tena hadi kesho yake anapoondoka kwenda kazini. Sasa siku hiyo akiwa ametoka kuoga na amepumzika sebleni, nilimuona mume wangu akisimama kama ghafla na kwenda chumbani. Sikumfuata. Lakini nilipoangalia mazingira nikajua labda ana issue nyingine, kwa sababu kama ni kwenda kuongea na simu aliacha pale sebleni. Tena ilikuwa jirani kabisa na nilipokaa mimi. Baada ya dakika 2 alirudi. Nilimkazia macho nikiusoma uso wake kwamba pengine utaongea jambo. Lakini uso haukuongea wala yeye hakuongea kitu kuniambia alifuata nini chumbani. Na mimi sikumuuliza licha ya kwamba nilitamani sana kujua nini kilimpeleka haraka mume wangu kule chumbani. Maana aliondoka kama mtu aliyekumbuka kuwa alibandika mboga jikoni muda mrefu hajaenda kuangalia. Basi niliacha mambo yaende kama yalivyo. Lakini nilijua kama kuna baya litajulikana tu, kwa sababu wahenga walisema kila kinachopandwa gizani huvunwa mwangani. Siku tatu mbele mume wangu aliporudi kazini aliniambia ana safari ya kikazi kwenda Dar es Salaam na atakaa kwa siku 2. Kwanza niligunia ndani kwa ndani. Japo ni kweli safari za kikazi kwenda Dar es Salaam zilikuwepo mara kwa mara. Sikutaka kumuuliza maswali mengi kwa sababu hata hizo siku ambazo amekuwa akienda sikuwa namuuliza maswali yoyote zaidi ya kumtakia safari njema na kisha kumwambia tekea. Lakini safari hii sikumwambia tekea. Kwa vile kama mimi nilisafiri yeye akabaki nyumbani na bado hakutaka kuwakea. Itakuwaje akisafiri? Kesho yake alipoondoka nilianza kufanya uchunguzi kama Recho yupo mjini au na yeye alisafiri. Nilimpigia simu rafiki yake moja anaitwa Surea nikamuuliza. Akaniambia amesafiri ana siku 2. Ameenda wapi? Nilimuuliza swali.
Alisema sijui Morogoro, sijui Dodoma.
Majibu yake kidogo yalinishusha presha iliyoanza kupanda kwamba alisafiri siku 2. Ameenda Morogoro au Dodoma. Lakini bado sikuamini kwa asilimia hata 50. Binadamu wana akili sana. Binadamu wana akili kuliko wanyama. Usiku wa siku hiyo kama saa 4 hivi nilimpigia simu mume wangu lakini hakupokea. Licha ya kurudia na kurudia lakini hakupokea. Nilianza kuhisi vibaya. Niliwaza mume wangu hakushindwa kupokea simu kwa sababu yupo na Recho. Bali alishindwa kupokea kwa sababu walikuwa kwenye muunganiko wenyewe wa usaliti. Nilisema hebu niache nione yeye mwenyewe atakapoona missed calls atafanyaje? Ingawa najua aliziona. Unajua ukitaka kujua mtu hakupokelei simu kwa sababu ni mwenye tabia hiyo au hata kitu, mwangalie mnapokuwa wote simu nyingine zikipigwa anakuwaje. Basi saa 5:30 usiku ndio alinipigia. Nikapokea haraka sana ili asipate sababu. Lakini hapo ni saa 1 lilipita tangu nilipompigia mimi.
Baby, sorry, niliporudi room hotelini nilisema nipumzike kidogo. Kwa hiyo nilipitiwa na kausingizi. Samahani sana sweetie.
Aliniambia kwa sauti iliyochoka sana. Ningesemaje sasa hata kama alikuwa na Recho kwenye tukio mimi ningejuaje? Na nilisema nikimshutumu kwa hisia zangu, sitakuwa mwanamke mwenye hekima bali mpumbavu. Kwa hiyo nilimpa pole na tukaongea mambo mbalimbali kwa muda wa nusu saa tukaagana. Kesho yake saa 12 nilipoamka nilikuta missed calls za Surea. Yule rafiki yake Recho alinipigia simu mwenyewe.
Nikapata wasiwasi mkubwa, kwa nini alinipigia saa 12 asubuhi, kulikuwa na nini? Nilimpigia simu muda huo huo akapokea.
Da Flora, jana uliniulizia kama Rachel amesafiri au yupo, unakumbuka?
Nilimjibu nakumbuka. Akasema,
Unakumbuka nilikwambia nadhani atakuwa ameenda Morogoro au Dodoma, unakumbuka?
Nilimjibu nakumbuka. Sikutaka kumuuliza nini kilitokea kwa sababu akili yangu ilikuwa kwenye kusubiri hilo.
Basi nikwambie mwenzio, kumbe alikwenda Dar juzi. Nasikia kuna buzi lake kule limemuita. Yaani yule shoga yako dada Flora hata aibu hana. Mke wa mtu unasafiri kwenda kudanga kweli?
Aise, kwa kweli sio sawa kabisa. Sasa hilo buzi la kule kule Dar au limetoka naye huku Tanga? Nilimuuliza swali kwa mtego na kumwacha jiingize mwenyewe mzima mzima, ili kama kuzimia nizimii nijue moja.
Nasikia katoka nalo huku Tanga, tena ni mume wa mtu. Aliyeniambia amesema baadaye atanipa mchapo kamili.
Basi tulikubaliana nimpigie simu saa 7 mchana ili anipe mchapo wote. Nilikata simu huku mwili ukilegea kukosa nguvu. Nilijiuliza ni mume wa mtu gani anaweza kusafiri na Rachel mpaka Dar es Salaam kama sio mume wangu Boni. Nilijua hata kitendo cha kupishana siku moja kusafiri hakuondoi wazo la kwamba walikuwa katika mpangilio wa kupoteza maboya wajinga kama mimi. Lakini mpaka hapo mimi sikuwa mjinga bali mwerevu. Ndiyo maana nilifumbua. Na wahenga walisema fumbo mfumbue mjinga, mwerevu hulifumbua. Wao walijua wakienda siku moja ikifika kwangu itajulikana. Lakini pia minong'ono ya kusafiri mara Morogoro mara Dodoma huenda kwangu ilivuja hivyo. Lakini wasiri wake walijua yupo Dar kiuhalisia. Moyoni nilijiapiza kuwa iwe isiwe, piga ua galagaza, lazima ukweli ni ujue. Nini kinaendelea kati ya mume wangu na mke wa mtu mdangaji Rachel? Ilipofika saa 7 mchana nilimpigia simu Surea. Lakini hakushika simu yangu, nilirudia tena na tena. Hakupokea. Nikatuma meseji hakujibu, nilimwacha kwa nusu saa nzima. Nikarudia kupiga tena. Nikatuma na meseji lakini ikawa kama awali. Nilianza kuingiwa na wasiwasi kwamba huenda huyo aliyemwambia atampa mchapo kamili anajua Rachel kaenda Dar na mume wangu mimi. Kwa hiyo yeye Surea alipouliza ili kuchimba na kufukunyua, akaambiwa we, huyo Flora anayeulizia mumewe ndiyo kaenda na Rachel Dar. Je, hapo Surea ataniambieje huo mchapo kamili? Basi niliamua kutulia nikimwachia Mungu apitishe hukumu yake. Kama kweli Rachel alisafiri na mume wangu, Mungu ndiye anayejua. Kama hakusafiri naye pia Mungu anajua. Usiku wa siku hiyo nikiwa kitandani nimejilaza huku nikipita mitandaoni. Mara iliingia meseji kutoka namba nisiyoijua, iliandikwa hivi: wewe ni mwanamke mwenzetu. Fuatilia kesho saa 7 mchana mumeo na Rachel wanawasili wakitokea Dar. Na watashukia Pongwe sio mjini. Na kisha ikamalizia kwa kunitajia jina la basi. Nilijaribu kuipiga namba hiyo lakini haikuwa hewani. Haraka sana nilijua Surea anashiriki mchezo huo msafi kwangu. Lakini nilijiuliza mbona mume wangu hajaniambia kama anarudi kesho. Na mimi sikumuuliza unarudi lini. Nilimwacha ili nione kama nilichoambiwa kitatimia au la. Kesho yake saa 7 kasoro dakika 10 mchana, nilikuwa nimebana mahali maeneo ya stendi ya Pongwe, nikisubiria basi nililotajiwa kuwa litafika pale saa 7 mchana. Mji wa Pongwe upo nje kidogo ya jiji la Tanga.
Saa 7:05 ndipo nilipoliona basi hilo likiwasili na kusimama kituoni. Abiria wa kwanza kushuka ni mdogo wake Recho wa kiume anaitwa Michael, ambaye namfahamu vizuri sana. Na yeye ananifahamu vizuri pia. Moyo ulifanya pa. Nilijikuta nikitetemeka. Mwili ulikosa nguvu. Machozi yalinilengalenga nikijua na kwenda kushuhudia tukio kubwa ambalo litaweka historia kubwa katika maisha yangu ya ndoa. Kwa wakati huo nakiri kwamba akili yangu ilikuwa ikiwaza kufa tu kuliko kitu kingine chochote. Ingawa akili ilizunguka kutaka kujua imekuwaje Michael awepo kwenye basi hilo na dada yake na mume wangu mimi. Ninavyofahamu Michael alikuwa anatafuta chuo da ili akasome. Na mara akashuka Recho akiwa anafuata nyuma ya mdogo wake. Recho alivaa suruali ya jinsi ya kubana sana rangi nyeusi. Juu alivaa tisheti rangi ya kijivu. Chini alivaa raba nyeusi. Macho aliyafunika na miwani ya jua. Kifupi alipendeza sana mpaka nilimuonea wivu na kusema kwamba pengine mume wangu alihadaika na mengi. Wakati fulani niliamini kuwa mume wangu alimpenda Recho kitambo, lakini alikosa chaneli ya mawasiliano tu. Nilipowaunganisha mimi ikawa Mungu ni mwema kwake. Basi bwana, aliyefuatia kushuka ni Mr. Boni, mume wa Flora, anayemwendesha anavyotaka kwa wakati huo baada ya kutekwa na penzi jipya la Recho. Nilihamaki na nikasema, ha, mume wangu kumbe ni kweli ananisaliti jamani. Nilipokuwa nimesimama palikuwa na baba mmoja akanishika na kuniuliza, tatizo nini binti? Nilitaka kujichomoa kutoka kwenye mkono wake ili niwawahi wasaliti wangu kwa sababu nilijua watachukua bajaji au teksi kwenda mjini. Lakini yule baba alining'ang'ania nimwambie kuna nini. Nilimwambia kwa ufupi sana ili wabaya wangu wasinikimbie. Aliposikia kumbe inshu yangu ni ya usaliti, akaniachia huku akisema, basi nenda ili upate ushahidi. Neno hilo la basi nenda ili upate ushahidi lilinifariji sana. Niliona yule baba yupo upande wangu. Niliwakimbilia huku nikimuita mume wangu na kumwambia, Boni, kumbe mmedhamiria jamani. Nilianza kulia. Walikuwa wamesimama wakiongea na mtu wa bajaji. Recho aliponiona tu aliachia begi na kukimbia kwa miguu akitokomea ndani ndani ya mitaa ya Pongwe. Mume wangu yeye aliingia ndani ya bajaji na kuondoka kwa kasi. Pale alibaki Maiko peke yake na begi la mgongoni. Nilimuuliza Maiko wanatokea wapi, akajibu Dar es Salaam. Nikamuuliza kufanya nini, akajibu kutafuta chuo. Nikamuuliza nani anakulipia? Akasema shemeji Boni, yani lazizi wangu. Hebu vuta picha wewe msikilizaji, kama ni mwanamke kama mimi, halafu nakutana na mambo hayo, utakuwa katika hali gani? Hali unayohisi kwa dhati kabisa ndiyo hali niliyokuwa nayo mimi Flora. Nilisikia uchungu sana. Nilitamani kumwambia Maiko, bora ungenidanganya kuliko kuniambia ukweli kwamba unatoka Dar es Salaam kutafuta chuo na atakayekulipia ni shemeji yako Boni. Kumbe yote aliyoyazungumza mume wangu na kuomba msamaha huku akipiga magoti siku ile ilikuwa ni uongo mtupu. Kumbe moyoni alimjaza Recho kuliko mimi mkewe wa ndoa. Walai na hapa nilitamani ardhi ifunguke halafu mimi nizame na kupotelea ndani huko. Kisha huku juu kujizibe tena kuwe kama hakuna mtu aliyeingia. Niliilaani siku niliyozaliwa. Niliilaani hata ziwa la mama nililonyonya. Nilisema kwa nini mimba yangu isingeharibika ili nisizaliwe na kukutana na madhila yale. Nilikumbuka kiapo changu na Boni siku ya ndoa madhabahuni.
Nilisema nitakuwa tayari kuishi naye katika tabu na raha. Lakini niliwaza kipengele cha tabu kingeongezwa na ufafanuzi kwamba ni tabu za aina ipi. Za usaliti nisingekubali kuishi nazo. Tabu zinazovumilika ni kama kulala na njaa, kuuguza, kuzozana kuhusu chakula kibaya au kutonipa pesa ya saluni. Lakini sio tabu za kuvumilia mume anapochepuka. Nilimuuliza tena Michael kwa nini dada yake aliponiona amekimbia. Akasema amenikimbia mimi. Nikamuuliza kwa nini shemeji yake naye aliponiona kaingia kwenye bajaji na kukimbia. Akajibu amenikimbia mimi. Kwa hiyo kumbe Michael unajua kila kitu kuhusu dada yako na mume wangu? Nilimuuliza, akajibu dada Flora, mimi najua wewe na dada ni marafiki wakubwa, tena zaidi ya urafiki. Lakini nilipogundua yeye anatembea na mumeo sikupenda, na nilimwambia dada sio vizuri. Akasema nisimuingilie maisha yake, mimi bado ni mtoto mdogo sijui lolote. Kweli mimi ni mdogo sana kwake. We dada Flora unajua katikati ya mimi na dada Recho kuna wawili. Nikawa sina cha kufanya sasa. Hata siku moja alinituma nije nyumbani kwako kuchukua pesa za gauni sijui, nikamkatalia. Da, mlikuwa mnalala wapi? Kwenye hoteli moja ipo Tip Top pale Manzese. Wao wanalala kivyao na mimi kivyangu. Hapa Tanga mishawahi kukaa mahali na mume wangu na dada yako? Ndiyo. Hata siku ya safari saa 7 mchana tulikaa wote pale baa za Sabasaba. Ndipo mahali walipenda kukaa wakati wewe haupo. Shemeji yako karudi kutoka Korogwe? Ndiyo, karudi leo saa 5 asubuhi. Na ndio maana walipanga tushukie hapa Pongwe ili tukakae mahali kwanza waagane ndipo kila mmoja arudi kwake. Nilibeba begi nikakodi bajaji tukapanda na kuanza safari moja kwa moja hadi nyumbani kwa Recho. Tulishuka na Michael akiwa anaogopa kitakachotokea. Aliyetoka nje ya nyumba baada ya kusikia mlio wa bajaji ni Recho. Aliponiona nipo na begi na mdogo wake alikuja mbio na kupiga magoti akiomba msamaha. Eti akasema, Flora, hii ni ahadi ya mwisho kwako. Na kwa pia sitarudia tena. Usimwambie mume wangu na kuomba. Nilimwambia no way. Hakuna mjadala tena kwa sababu ulifungwa kitambo. Nilitembea kuelekea mlango mkubwa na kwa bahati mumewe naye alitoka. Alishangaa kwa jinsi nilivyokuwa mavazi hadi sura. Kwa sababu tangu nilipopata habari za kurudi kwao na kushukia Pongwe sikujijali kwa lolote zaidi ya kujisitiri na kifaa cha mwanamke anapokuwa kwenye desturi za kike. Na mimi niliingia kwenye desturi za kike kwa mshtuko, haikuwa tarehe yangu. Shemeji, kuna nini kwani? Aliniuliza mume wake huku uso wake wenyewe ukionyesha kabla ya ujio wangu. Walikuwa wakilumbana. Hata swali lake la shemeji kuna nini kwani? Hili neno kwani maana yake kuna jambo halikukaa sawa. Sasa ujio wangu uliunganisha mambo. Na kwa kauli ya Michael kwamba shemeji yake alisharudi, ina maana kwamba Recho alimkuta mumewe nyumbani. Sasa sikujua kama alijua mkewe alisafiri au la. Shemeji, tuingie ndani nikusimulie kila kitu kuhusu mkeo, nilisema nikilidhibiti begi. Nilijua ndani ya begi mlikuwa na mengi ya kushangaza. Sijui walipanga kugawana nguo wapi kwa sababu begi ni la Recho. Mume wangu wakati anaondoka alikuwa na kimkoba kidogo sana ambacho aliweka suruali moja na shati moja na mswaki. Lakini sikumwona nacho, nikaisa likiingiza ndani ya begi la Recho. Basi mume wa Recho aliingia ndani haraka huku uso wake ukiwa na maswali mengi sana. Mkewe alikuwa akilia tu. Michael alipitiliza ndani kabisa. Pengine naye alikwenda kulilia chumbani kwake. Shemeji, ni nini eti? Mumewe aliniuliza wakati akikaa. Mimi nilishakaa zamani kama nilikalishwa na mashine kukatia vyuma. Shemeji, Una habari gani kuhusu mkeo Recho kutembea na mume wangu Boni kwa muda mrefu tu? Hata 7 mara 70 zimefika. Nilipasua jipu, mumewe akasema, "What? Mr. Boni na Rachel my wife ni wapenzi? Don't tell me." Mumewe eti hakuamini. Nikamwambia shemeji, kama unaamini amini, kama huamini kalagabaho. Rachel, mwambie mumeo kila kitu. Nilimgeukia mkewe ambaye badala ya kusimulia akazidisha kilio huku sauti kimtoka kwamba anaomba asamehewe tu, eti naye ni mwanadamu kama wengine. Mumewe aliniomba mimi nimsimulie. Nilianza kwa kumuuliza, kwanza unajua kama mkeo alikuwa Dar? Akauliza lini? Karudi mchana huu na Michael na Boni. Niliona ni mjibu kuhusu kurudi kuliko kwenda. Alimwangalia mkewe kwa macho mabaya sana. Naamini kama angekuwa mchawi angemrushia zongo pale pale. Basi nilianza kumpa mkanda mzima. Nilimpa movie yote huku nikimshukuru Mungu kwamba afadhali amenipa mtu wa kuchangia maumivu. Wakati naendelea kusimulia, Boni akanipigia simu nikakata. Akapiga tena nikakata. Mara nikasikia simu ya Recho inaita, nikajua kahamia kwa hawara yake. Mumewe alimrukia Recho na kuipoka simu wakati inaendelea kuita. Kweli aliyepiga alikuwa Boni. Halo, alipokea mumewe akiweka loudspeaker huku akinifanyia mkono wa ishara kwamba nitulie kidogo, anayeongea naye ni mume wangu. Nilimuelewa nikaacha kuongea. Unasemaje ndugu?
Nina shida na mwenye simu.
Wewe nani mwenzangu?
Au nimekosea nadhani?
Mimi mume wake, na wewe hujakosea namba, maana nimeona jina lako ni Boni. Mkeo yuko hapa kwangu. Na kushukuru sana bwana, alisema. Upande wa pili ukakata simu. Niliendelea na kusimulia movie yetu mpaka nikafika muda ule naingia pale nyumbani kwake. Kabla ya yote, mume wa Recho aliniambia nifungue begi. Nikafungua, nikatoa mkoba mdogo wa mume wangu. Akaniambia nifungue, nikafungua. Nikatoa kisimu kidogo wanavyoviita vitochi. Shemeji, kutokana na maelezo yako, baada ya kukuhakikishia penzi lao limekufa, mumeo alikuwa anatumia kisimu hicho kuwasiliana na Recho. Ndiyo maana simu yake ilikuwa huru hata kukuachia sebleni, alisema mume wa Recho. Nikatoa makaratasi, miongoni mwa makaratasi ni tiketi za basi mbili, ya Recho na mume wangu. Ajabu sasa zote ziliandikwa ubini wa mume wangu. Kwa hiyo hata mkata tiketi wa Dar alijua Recho ni mke wa mume wangu. Wanaume jamani, yani hakuna kuogopa, hakuna hofu, yani hakuna kusema hivi ikitokea ajali tiketi zikionyesha majina itakuwaje? Hakuna hofu hiyo. Kitu kilichokuwa na jina la mume wangu peke yake ni risiti ya hoteli tu. Nikaingiza mkono kwenye begi la Recho nikatoa kipande cha gazeti ambacho ndani yake kuna kitu kimehifadhiwa. Nilifungua na kutoa kitambaa cha mkononi, lakini kilionyesha kuwa kilikuwa kimetumika katika kufutia manii. Nilimwangalia Recho, yeye bado alikuwa analia. Nikamwangalia mume wake, naye aliniangalia huku akitingisha kichwa. Jibu la haraka pale ni kwamba kile kitambaa kwa vyovyote Recho alikuwa au alitaka kukitumia katika imani za ushirikina, kwa jinsi alivyokihifadhi kwenye kipande cha gazeti. Niliendelea kutoa vitu, nikatoa kitambaa kipya cha gauni. Halafu nikatoa kimfuko ambacho ndani yake mlikuwa na nguo za kiume tatu mpya za ndani. Kisha mume wa Recho akakata ukimya akasema, "Shemeji, mimi nakupa pole sana wewe kwa hili zito ulilokutana nalo.
Mimi kwa upande wangu shemeji sina uhusiano wowote na Rachel. Huu mwaka mmoja sasa. Hatulali wote wala hatushirikiani kwa lolote lile. Hapo alipo hajui nakula nini, navaa nini, naishi vipi. Hata mimi pia hapa nilipo sijui yeye anakula nini, anavaa nini, anaishi vipi. Kilicholeta haya yote ni kutembea na mfanyakazi mwenzangu wa ofisini. Huyu sio mwanamke mwenye hadhi ya kuwa mke wa mtu kabisa. Mtu pekee nawasiliana naye ni Michael. Najua ndio anamwambia dada yake maendeleo yangu. Sasa kwa hili lililotokea hapa kwangu, Rachel anaondoka leo leo hii, anarudi kwao. Rachel aliangua kilio kama amepata taarifa za kifo cha mama yake mzazi. Alianguka chini akirusha miguu huku na kule. Hata mdogo wake Michael alitoka safari hii, huenda alijua dada yake anang'olewa macho. Alipokuta mimi nimekaa, shemeji yake amekaa. Ila dada yake yupo chini akigalauka. Aligeuza na kurudi alikokuwa mwanzo. Wakati mume wa Rachel akiendelea na mazungumzo, mume wangu alinitumia message. Eti oh, haya mambo ulitakiwa uje uyaongelee nyumbani kwako, sio kwa mtu, kwa kuwa wewe ni mke wa mtu. Nilisonya kwanza kisha nikamjibu, huna haya we mwanaume. Ngoja wanaume wenzio wanaojitambua wayaweke sawa. Wewe ulishashindwa zamani. Niliamua kumpa maneno hayo ili kumuumiza tu, na aliumia kweli. Akajibu hivi: kwa hiyo mume wa Rachel ni bora kuliko mimi mumeo wa ndoa. Ni bora mara 10,000 kuliko wewe mchepukaji. Tena najiuliza kwa nini sikukutana naye mapema kabla yako. Najua angekuwa mume wangu kipenzi. Kwanza kwa jinsi anavyoongea huyu mkaka nimegundua nampenda sana kuliko wewe. Mume wangu hakujibu tena meseji yangu. Ila baada ya dakika 5 nilimwona huyo anaingia huku amejaa fulu. Mr. George, kama kuna lolote ungekuja nyumbani kwangu tuyaongee, lakini sio kuongelea huku. Alisema mume wangu, macho yamemtoka kwa wivu wa yale maneno yangu. Mr. Boni, unajua na kustai sana. Kilichoelezwa hapa hata wewe unakijua, halafu nakuja kwa ukali. Mimi ningekuwa wewe hata hapa nisingekuja kwa aibu. Au unataka niwe mjinga kama wewe? We, neno hilo la au unataka niwe mjinga kama wewe lilimpandisha hasira mume wangu. Nikamwona kabisa anataka kumvaa mume wa Rachel. Lakini maneno yake yalimzuia asionekane amefanyiwa utabiri uliotimia. Boni, ungekuwa mpole. Haya mambo yanataka mwanaume mwenye hekima ndiyo yatatue, sio mkurupukurupu. Niliishia hapo, sikumwambia kama wewe. Najua nini kingetokea nyumbani kwa watu. Okay. Tusamehane Mr. George, alisema mume wangu huku akiangalia mkoba wake na matiketi tiketi yote yaliyokuwa mezani. Tusamehane au nikusamee? Wewe si ndio umenichukulia mke wangu? Mimi nimetembea na mkeo. Mume wa Rachel alimpiga swali mume wangu, ambalo hata mimi mwenye akili za darasani tu niliona likosea jinsi ya kujieleza. Okay. Nisamee sana Mr. George. Sijui nini kilitokea. Hata sasa najiuliza ni kwa nini nilifanya haya mambo ambayo kiungwana tu sikutakiwa kuyafanya. Wakati mwingine najiuliza ni mimi Boni kweli au mwingine. Kusema ukweli, huwa inafika wakati nahisi Boni tuko wawili. Kuna Boni mimi niliyekaa hapa, halafu kuna Boni anayefanya matukio. Nisamee sana hata wewe mke wangu. Nisamee sana shemeji yangu Rachel, alisema mume wangu. Nilianza kuamini kuwa Rachel atakuwa amempata mume wangu kwa njia za kishirikina. Hususani nikikumbuka hata kile kitambaa chenye mbegu za kiume, ndio naamini kabisa. Pia nilijua tabia hiyo anayo kitambo sana, kwa sababu Hata madai ya mumewe kwamba aliwahi kutembea na mfanyakazi mwenzake wakakata mawasiliano pia ni miongoni mwa mambo yanayoonyesha kwamba Rachel ana mambo fulani yasiyofaa katika jamii. Mume wa Rachel alikubali msamaha wa mume wangu. Akasema sio vizuri kwa maisha yetu. Hebu fikiria Mr. Bon. Hapo ulipo upate taarifa kwamba mimi na mkeo Flora ni wapenzi. Tena kwa kitambo, na baadhi ya ushahidi unaonesha. Utajisikiaje? Alisema shemeji yangu huyo. Licha ya mume wangu kukiri kwamba atajisikia vibaya, na ndiyo alivyo kweli. Lakini niligundua George alikubali kirahisi kwa sababu alishasema ndoa yao haipo hai mwaka mmoja sasa. Kama penzi lao lingekuwa linasoma pangechimbika. Basi nikaondoka na mume wangu kurudi nyumbani, yeye mwenyewe akiwa amekibeba kimkoba chake cha uongo na ukweli. Akijifanya alikwenda daa kikazi, kumbe alikwenda kimahaba, sisikii siambiwi. Niliamua kumsamehe kwa yote. Tulikubaliana tuanze upya kwa kila hatua. Na kweli namuona amebadilika sana sana. Simu zake kwangu kila mara, hata kikabaa na wenzake ananipigia kunijulisha ili nikitaka niende au nijue tu alipo. Baada ya miezi mitatu kupita, nilipata taarifa kuwa Rachel aliondoka kwa mume wake akaenda kupanga chumba maeneo ya Mikanjuni hapa hapa jijini Tanga, ambako nasikia amepata Mario moja hivi anaishi naye. Haya yote ya kwenda kuishi Mikanjuni na kumpata kijana nimekuwa nikiambiwa na mdogo wake Michael, ambaye amekuwa akija ofisini kwangu kila anapopata changamoto fulani. Michael anaendelea na masomo ya chuo, na nimekuwa nikimsisitiza sana asome ili aje kufanya kazi za kuwaelimisha wanawake kushiriki katika kujitafutia maisha na kuheshimu ndoa zao. Mara ya mwisho kuonana na Michael aliniambia anatamani awe mwanasiasa ili apate teuzi ya kusimamia wizara moja nyeti. Nikamwambia na kuombea kwa Mungu iwe hivyo. Akasema amina. Kifupi, kwa Rachel nimejifunza mambo mengi sana kwenye mawasiliano, kwani kuanzia siku hiyo sijawahi kutumia simu ya mume wangu kuzungumza na mtu anayenihusu mimi, hususani mwanamke. Mimi natoa wito kwa wanawake wenzangu kuacha matumizi ya simu za waume zetu kwa kuwasiliana na mashoga zetu, kwani kunachangia ukaribu na wapenzi wetu bila kujua, na matokeo yake ni usaliti. Namshukuru sana Mungu wangu kwamba alinipa ufahamu wa kujua kuna hali kwa mume wangu haipo sawa, na kisha kuanza kufuatilia. Lakini je, nisingefuatilia? Ina maana Rachel na mume wangu wangeendelea. Si ajabu mpaka wangezaa au wangezeeka pamoja. Lakini pia jambo moja nimejifunza kwamba katika kuwa na ushoga na Rachel sikuwahi kupata kitu cha maana zaidi ya umbea. Kuwa ndoa ya fulani iko hoi. Mtaani kuna mwanamke zoazoa. Na kuambiana mbinu za usaliti ambazo mimi sikuwahi kuzifanyia kazi hata siku moja. Lakini kumbe mwenzangu alizifanyia kazi kwangu. Mpaka leo hii mimi sina shoga. Nimejenga ukaribu na mume wangu kuliko mashoga. Na wahurumia sana wake za watu wanaoendekeza ushoga. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Step into the world of entertainment with FOMA